Lailatul Qadri inakupitia ndugu yangu, uko juu ya kiuno cha mwanamke wa zinaa. Subhanallah. Lailatul Qadri inapita ndugu yangu, uko na chupa ya pombe, umeshika bangi, unafanya mambo ya haramu, yani unahesabika ni sawasawa miaka 83 ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa unazini, ulikuwa unavuta bangi. Allah tuhifadhi na matatizo kama haya. Ikhwata iman, ndugu zangu katika imani, waman qamaha, na yule ambaye atasimama kwa ajili ya ibada ndani ya usiku wa cheo, kutiba lahu ajruha, ataandikiwa na Allah ujra, malipo yake, walau lam ya'lam biha, hata kama hafahamu kama amepitiwa na usiku wa cheo, hata kama haujui usiku wa cheo umekupitia, lakini maadamu ulikuwa ndani ya ibada, Allah anakuandikia malipo na ujra wako. Allahumma ja'alna minhum. Wa yanbaghi lilmuslim, na inampasa kwa Muislamu fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo, an yukthira min alistighfar, afanye wingi wa kumuomba msamaha Allah jalla fi ula, wala siyaman, na hasa hasa biqaulin, atumie maneno haya katika kumuomba Allah jalla fi ula, Allahumma innaka, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe afuwun, wewe ni mwenye kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, nisamehe mimi kiumbe chako dhaifu. Ndani ya usiku huo haya maneno ya kariri kwenye nini? Kwenye ulimi wako. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah. Anazungumza na mumewe hapa mama Aisha radhiyallahu anha, araaita in alimtu aya lailatin lailatul qadri, mume wangu, ewe mtume wa Allah, waonaje mimi mke wako Aisha, lau nitaufahamu usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, niseme nini ya Rasulullah? Huyo ni mama Aisha radhiallahu anha, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma aqulu fiha, niseme nini ndani ya usiku huo kama nimejua huu ndio usiku wa cheo wa Lailatul Qadri? Qala, Mtume akasema, quli, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yako wewe Allah unapenda kusamehe, nisamehe mimi mja wako. Hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 3513. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4423.